Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Katibu Mkuu Taifa, Mheshimiwa Mweka Hazina Taifa, Mheshimiwa Mweka Hazina Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mobile Marketing Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Masoko Tembezi, Mr. Kiando, jembe la WAWAUVITA, jamani, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maadili Taifa Bi Amina Shari, waheshimiwa wanachama wa WAWAUVITA, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa niwapongeze wote mliochaguliwa. Jipigieni makofi kidogo. Ni kitu ambacho tunaweza tukakiona kama vile leo zilo. Alafu ukitoka hapa unajiuliza, nataka kufanya nini? Kila kamati iliyopangwa hapa ni kamati iko kisheria na itafanya kazi kimujibu wa katiba na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi kamati ya ukatili tumeiweka hapa? Hii ndio kamati muhimu sana kwa sababu hata OCD pamoja na RPC wanataka majina ya kamati ya kuzuia na kupambana na ukatili. Yaani wale wanaenda kufanya kazi na polisi moja kwa moja. Kwa hiyo ni kamati ya muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uiratibu na majina yatakapokuwa tayari, kamati itakayokuwa imeteuliwa watapewa mafunzo na jeshi la polisi, na tayari nimeshafanya mazungumzo na mkuu wa kituo akaniunganisha na RPC.
Tutaipanga.
Nilienda kupata mwongozo mmoja hivi, nikapewa afande mmoja anaitwa Afande Kayombo. Yule mama, yule afande yupo kwa ajili ya kupambana na masuala mazima ya ukatili. Kwa hiyo kamati hiyo itafanya kazi na askari Kayombo. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako, kamati hiyo ni muhimu sana, majina yaweze kuenda kwa sababu kuna mchakato wa semina zinazoanza hapa, waweze kuingia na waweze kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Lakini pia kamati ya mazingira, nikupongeze Hamisi Swedi Maziku kwa ujasiri wa kuiomba, lakini naombeni twende sasa tukafanye kazi. Cha kwanza, uongozi ni lawama, lakini ukiogopa lawama we sio kiongozi. Tutawalaumu, tutawasema, lakini lengo letu mfanye vizuri. Na naomba mtakuwa chini, kamati zote hizi ziko chini ya mwenyekiti wa mkoa. Nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti na jopo lako pamoja na meza kuu kwa hiki mlichokifanya siku ya leo, sio kidogo, ni kikubwa sana. Lakini naomba utekelezaji ndiyo kitu kinachofuata. Tunaweza tukachagua alafu tukakaa tukabaki tu mimi mwenyekiti wa mazingira, mimi wa mama na mtoto. Mama na mtoto lazima utupe takwimu kila baada ya miezi 3. Mmetembelea wanawake wangapi waliojifungua? Kuna watoto wanaozaliwa chini ya umri. Je, mnawasaidiaje? Mnapataje fungu la kwenda kuwasaidia? Hilo ndio jukumu lenu nyinyi, kuandaa mpango kazi kuja kumlisha mwenyekiti wenu. Mwenyekiti wenu ana fedha. Mwenyekiti wenu anajua wapi atakwenda, mtapata fedha na mahitaji mnayoyahitaji yatapatikana. Lakini hawezi kufanya chochote nyinyi kama hamjampa mpango kazi. Kwa hiyo jukumu lenu nyinyi viongozi sasa, kila kamati, kamati ya utalii naomba wanyooshe mikono. Mwenyekiti wa kamati ya utalii ametoka. Jukumu lenu nyinyi ni kuhakikisha WAWAUVITA mkoa wa Dodoma tunakwenda kutalii. Tunakwendaje ni jukumu lenu. Tunakaa siku ngapi ni jukumu lenu, bajeti yenu. Sisi mtupe taarifa. Tunataka tarehe 22 mpaka tarehe 27 WAWAUVITA mkoa wa Dodoma watu 300 wanakwenda Tarangire. Si tunajiandaa na safari.
Ni jukumu kama majukumu mengine, lakini kamati hizi zote, kamati ya maadili ndiyo muhimili. Hatuhitaji kuona maadili yanalegalega. Tunataka tuishi kwenye maadili yaliyo mema, na jukumu hilo la kwenu. Jukumu la maadili ni la kwenu. Tasaidiana na mwenyekiti maamuzi yote ya kamati. Nyinyi viongozi, mwenyekiti anaingia kwenye kamati zote, katibu anaingia kamati zote, uongozi wa mkoa unaingia kwenye kamati zote. Ndio maana mnaona huku hakuna aliyejichagua kwamba mimi hivyo. Hawa wanaingia moja kwa moja bila kupinga. Baada ya kuyasema haya machache, jukumu nililopewa ni la kugawa vyeti kwa wale ambao tulioenda kusoma CBE. Ikatokea haujasikia jina lako, sio kwamba wewe umesahaulika. Jamani, kuna watu hawakuandika majina yao vizuri, wakaona kuliko wakosee waje warudie tena, wakatoa vyeti majina ambayo yaliandikwa kwa usahihi. Sasa wale ambao tutakuwa majina yetu hatujayasikia, tunaomba yaratibiwe kwa katibu mkuu kwa usahihi majina yote matatu. Nafikiri kesho tuna majukumu, lakini utalazimika kuyapeleka sasa CBE ukayasimamie ili yaweze kuandaliwa, kwa sababu na wao kule wanatulaumu sisi kwa nini hatupeleki majina sahihi ili waweze kuandaa vyeti. Kila aliyeingia darasani atapewa cheti chake. Baada ya kuyasema hayo machache, naombeni mniazime masikio, tusikilize majina, tuje tupokee vyeti vyetu, wale ambao vyeti vitakuwepo, lakini wale ambao vyeti vyetu havipo, tufanye utaratibu wa kurejista majina yetu hapa, na baada ya hapo utaratibu katibu mkuu nafikiri atafuatilia, na muda sio mrefu majina tutaweza, vyeti vyetu vitaweza kupatikana.
Ndugu zangu wahitimu wote, hongereni sana. Hongereni sana kwa sababu tunavyoendelea kupata elimu tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Ujuzi tunahitaji kujifunza mara kwa mara na kila kukicha na kila wakati, si ndio jamani? Mheshimiwa Mkurugenzi, mwaka jana wanafunzi waliosoma ni zaidi ya wanafunzi 150. Leo hii unaenda kuwatunuku wanafunzi vyeti ni zaidi ya wanafunzi 50, lakini wengine wataendelea kupata vyeti vyao. Mheshimiwa Mkurugenzi, tunatambua chuo cha CBE, chuo cha elimu ya biashara, wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana kwa wanachama wajasiriamali hususan katika taasisi yetu. Na utakumbuka kupitia taasisi yetu ya UWAWAUVITA tumekuwa tukipewa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunawashukuru sana. Wamekuwa wakituunga mkono na kutuelekeza kwa ajili ya wanachama wetu wajasiriamali waweze kupata elimu na kujifunza. Vile vile, Mheshimiwa Mkurugenzi, nisisite pia kuwashukuru Wizara ya Viwanda na Biashara kwa sababu wamekuwa walezi mama na kutuelekeza, na hata mkizingatia kwamba chuo cha elimu ya biashara pia kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndugu wahitimu, tasoma jina la mtu mmoja mmoja, atapita hapa mbele, atakabidhiwa cheti chake. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa wale ambao hawatosikia kwa sasa majina yao, baada ya kikao hiki itabidi wanione, tuone utaratibu mzuri wa kuweza kupata vyeti vyao. Mheshimiwa Mkurugenzi, napenda kumuita ndugu Shamte N Mpogolo, karibu uweze kupata vyeti.
Pita hivi muondoke, kaja mwingine.
Mhitimu oye!
Oi.
Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba kumtaja Zuberi Omari Mwinjuma, karibu.
Dokta, safi dokta. Angalia kule kwenye kamera.
Uwawauvita oye! Afya safi. Safi.